Send the Holy Spirit.
Na pia kwa maana Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba mbaki Yerusalemu mkiomba na kusubiri pale hadi Baba amtume Roho Mtakatifu.
The Lord Jesus Christ could not be able to allow his disciples he had trained up for 3.5 years. He knew they had known how to preach. He knew they had known how to cast away demons. He knew they had known up how to make up other things. But he understood that if he leaves them, the enemy who is Satan is more powerful at that time minus the Holy Spirit.
Kwa sababu Yesu hangewaruhusu wanafunzi wake ambao alikuwa amewafundisha kwa miaka mitatu na nusu. Alijua kwamba walikuwa wamejua kuhubiri, walikuwa wamejua kukemea mapepo, lakini hangewaruhusu waende na kuanza kufanya hiyo kazi bila Roho Mtakatifu, maana alijua kwamba wangeweza kupigwa na nguvu za adui.
And so he tells them that it is important that you remain up in Jerusalem, that you may not continue working, because I know the fight I have been fighting has been very heavy that needs you to have a helper.
Kwa hivyo akawaambia kwamba msalie hapa Yerusalemu, sitaki muendelee kufanya kazi, mungojee, maana anajua kazi ambayo nilikuwa naifanya ilikuwa ni nzito mno, inahitaji msaidizi.
And that's why today I would like to talk up on the benefits of the Holy Spirit, because we know sometimes that the Lord knew very well there are some benefits if the disciples were going to wait for the Holy Spirit.
Na ndio maana leo nataka nizungumze kuhusu faida za Roho Mtakatifu, maana Bwana alijua vizuri kwamba kulikuwepo faida wakati wanafunzi wangesubiri ujio wa Roho Mtakatifu.
I am grateful Mama has been talking up of the same thing here, and I think she had begun well. We are going to continue up on the same topic.
Na nashukuru kwamba mama alikuwa pia anazungumzia jambo hilo hilo na ameanza vizuri, kwa hivyo pia tutakuwa tunazungumzia mada hiyo.
John chapter 16 verse 7, we begin up from there as I read up maybe in the book of John chapter 16 verse 7.
Tunaanzia pale katika Yohana sura ya 16 mstari wa 17. Kwa hivyo nasoma pale Yohana 16 mstari wa 17.
I'm reading up from the Amplified Bible, which says, however, I am telling you nothing but the truth. When I say it is profitable, it is good, it is expedient, advantageous for you that I go away. Because if I do not go away, the Comforter, the Counselor, the Helper, the Advocate, the Intercessor, the Strengthener, the Standby will not come to you into close fellowship with you. But if I go away, I will send him to you to be in close fellowship with you.
Tasoma katika Kiswahili Yohana 16 mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And so we are seeing here how Jesus Christ is about to be taken up.
Kwa hivyo tunaona hapa jinsi Yesu Kristo karibu anachukuliwa kwenda mbinguni.
And when he looks up at the disciples, he sees them worried people, people who are so much worried. They don't know what they do. They don't know what they're going to do. And they don't understand how they are going to live minus Jesus.
Na alipowatazama wale wanafunzi akaona watu waliokuwa na wasiwasi, hawajui wafanye nini, hawajui watafanya vipi, na wakawa wanashangaa watafanyaje mambo sasa bila Yesu.
Jimeni, even me, if my wife has to go, oh, praise God.
Hata mimi kama mke wangu itabidi aondoke kabla niondoke, sijui nitakuwa vipi.
Before I go, I don't know how I'm going to behave. If my wife has to die before me, I don't know how to behave.
Iwapo mke wangu itabidi aondoke kabla yangu, sijui nitaenda vipi.
And I have been always saying that it could be better for me to go first before she goes away.
Na nimekuwa nikisema kwamba itakuwa ni vema pengine mimi nitangulie kwenda kabla yeye.
And so the disciples were so much worried. They didn't understand how they could be able to do, how they could be able to work minus Jesus.
Kwa hivyo wanafunzi walikuwa na wasiwasi sana, wakashindwa watawezaje kufanya mambo, watatendaje bila Yesu.
Because they had seen the kind of fight and the force Satan was having and the force Satan was bringing up in the church of Christ, and they were so much relying upon the Lord Jesus Christ.
Kwa sababu walikuwa wameona vile vita ambavyo shetani alikuwa anainua, walikuwa wameona zile nguvu ambazo shetani alikuwa anapiga nalo kanisa la Mungu, na hivyo basi wakajua kwamba itakuwa ni vigumu bila Yesu.
When Jesus looked at them, he said, yes, it is It is so much advantageous for you, for me to go, so that when I go, I will send the Holy Spirit who will have a close fellowship with you.
Na Yesu akawatazama na akawaambia kwamba ni vyema mimi niondoke, itakuwa kwa faida yenu mimi niondoke, kwa sababu nikishaondoka nitamtuma msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia.
I will send you a helper. I will send you a strengthener, somebody who can strengthen you. I will send you an intercessor, somebody who will intercede for you.
Nitawatumia msaidizi, mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Nitawatumia mtu wa kuwahimiza, kuwatia moyo. Nitawatumia mwombezi, mtu ambaye ataweza kuwaombea.
Somebody who could be able to comfort you. This is the person I'm going to send you. When you get problems, this person here will comfort you. When you get problems, this person will help you. When you get problems, this person will strengthen you. When you get problems, this person shall be able to lift you and intercede for you.
Kasema mtu ambaye ataweza kuwafariji, ili mnapopata shida ataweza kuwafariji, mnapopata magumu ataweza kuwasaidia, mnapopitia hali tofauti ataweza kuwahimiza na kuwaombea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That the love of our Father, the love of the Lord Jesus Christ, who wanted us not to be empty, not to be helpless, but he wanted us to be with somebody who is greater, somebody who is powerful, somebody who defeated up the enemy who is on the world. And he said, I am giving you this person here who am I sure that he can defeat the enemy. He can defeat the powers of Satan. He can defeat all the demons in your life, and he will make you to live a good and successful life.
Huo ndio upendo wa Mungu wetu, Baba yetu, ambaye hakutaka tubaki tupu, tubaki peke yetu, bali akataka kwamba atutumie msaidizi, mtu ambaye ataweza kutusaidia, ambaye ataweza kutia moyo, mtu ambaye ataweza kutupitisha katika magumu yote. Kwa hivyo ndio maana akamtuma Roho Mtakatifu.
I want to read up the scripture also, John chapter 14, verse 16 and 17.
Nataka pia nisome Yohana 14 mstari wa 16 na 17.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bible says here.
Biblia inasema hapa.
Okay, can we read up over there?
Tusome kutoka kwenye kiwambo pale.
And I will ask the Father, and he will give you another helper. Can you read all of us?
Tusome sisi sote. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
And A comforter, an advocate, an intercessor, a counselor, a strengthener, a standby to be with you forever.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, amfariji, amsaidizi, mtu wa kuwaombeeni, naye atakuwa nanyi milele.
The Spirit of truth, whom the world cannot receive. Can you read up over there?
Soma hadi hapo.
Let's go ahead.
Twende.
Whom the world cannot receive
Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kupokea
and take to its heart,
na kuweza kuweka moyoni mwao,
because it does not see him or know him.
kwa sababu hawamuoni wala hawamjui.
Let's go ahead. But you, let's read up the last part again. But you know him, because he, the Holy Spirit, remains with you continually and will be with you.
Some sehemu ya mwisho tena. Bali nyinyi mwamjua, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu atakaa nanyi milele, naye atakuwa nanyi.
Now from this scripture, we are seeing Jesus knew that the world never wanted up the Holy Spirit.
Na kutoka kwenye andiko hili tunaona kwamba Yesu alijua kwamba ulimwengu haukutaka Roho Mtakatifu.
The world never was interested up in desiring up the Holy Spirit.
Ulimwengu haukuwaitamani kumjua Roho Mtakatifu.
The world never saw the benefit of the Holy Spirit.
Ulimwengu haukuona faida za Roho Mtakatifu.
The world put up the Holy Spirit up outside.
Ulimwengu ulimweka nje Roho Mtakatifu.
They still wanted up to control.
Bado walitaka waweze kuelekeza mambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You remember we had some other lessons where we are sitting up now that the Holy Spirit is sitting up on the chair and all other things are down. And then we find that a person is sitting up on the chair and the Holy Spirit has been put up aside.
Kumbuka tulikuwa na mafundisho mengine ambapo tulikuwa tunaona Roho Mtakatifu ameketi kwenye kiti na mambo mengine yote yako chini yake. Kisha baadaye Mwingine anakuja anakalia kile kiti, alafu sasa Roho Mtakatifu anakuwa yuko chini.
The world does not want up the Holy Spirit. It has sat up on the chair itself. It wants to control because they feel that the Holy Spirit will interfere with their lives.
Ulimwengu haumtaki Roho Mtakatifu, wamekalia kile kiti sasa ili kwamba ukaweze kudhibiti mambo, maana wameona kwamba Roho Mtakatifu ataweza kuhitilafiana na mambo yao.
I am happy that I'm not talking the world today. I am talking to the Church of Christ. I am talking up the children of God. I am talking to people who need to desire to be filled with the power of the Holy Spirit.
Nina furaha kwa sababu sizungumzi na ulimwengu leo hii, nazungumza na kanisa, nazungumza na watoto wa Mungu, nazungumza na watu ambao wanatamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
Oh, when God in heaven will looks down and he sees the church troubled and he sees the church in various difficulties and it cannot be able to make anything, and yet they have put aside the Holy Spirit, God is grieved up in his heart.
Mungu anapotizama toka juu mbinguni na kuona kanisa limetatizika, kanisa linasumbuka, haliwezi kufanya chochote, ili hali wameweka Roho Mtakatifu kando, anahuzunika katika moyo wake.
The church must embrace the Holy Spirit, who is the third in the Trinity of God, and must take him serious so that he can have fellowship together with him.
Kanisa lazima likumbatie Roho Mtakatifu ambaye ni yu katika nafasi ya tatu katika utatu, na waweze kukumbatia huyu Roho Mtakatifu ili kwamba wawe na ushirika naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Give Christ a mighty hand clap once more again.
Hebu piga Yesu makofi mara nyingine tena.
John 16, as we read, we can read also verse 13.
Yohana 16 mahali tulisoma, pia tunaweza kusoma mstari wa 13.
However, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Praise God. Hallelujah. We are seeing up that one of the most important benefits up of the Holy Spirit, that he shall be able to reveal to us what the Father intends us to do.
Haleluya. Tunaona hapa faida mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kwamba ataweza kutufunulia yale ambayo Baba anataka tufanye.
But when he, the Spirit of the truth, comes, he will guide you into all the truth, full and complete truth. For he will not speak on his own initiative, but he will speak whatever he hears from the Father.
Lakini yeye Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, atakapokuja ataongoza katika kweli yote na kweli iliyo kamili, maana hatanena maneno yake mwenyewe, bali atanena yale ambayo atayasikia yakitoka kwa Baba.
Let me tell you, as leaders, it is important to desire the Holy Spirit. It is important to be refilled and refilled again with the Holy Spirit if you want to walk up in the truth.
Wacha nikwambie, kama viongozi ni vyema kutamani Roho Mtakatifu, ni vyema kujazwa Roho Mtakatifu na kujazwa tena Roho Mtakatifu iwapo wataka kutembea katika ukweli.
It is important to be able to be filled up with Him. If you can be able to get some good guidance, if you want to get good guidance, if you want to get good direction in your life, make good decisions, you need the Holy Spirit who can give you the right decision.
Ni vyema kujazwa na yeye iwapo wataka mwongozo ulio mzuri katika maisha yako, wataka kuelekezwa vizuri katika maisha, ni vyema kwamba ukajazwa na yeye, kwa sababu yeye atakupatia mwelekeo ulio bora katika maisha.
He is our guider.
Yeye ni mwelekezi wetu.
He is our director.
Yeye ndiye anayetuongoza.
He is the one who shows the way.
Ni yeye anayetuonyesha njia.
He knows the truth.
Anajua ukweli.
He knows what the Father is out for.
Anajua Baba anataka nini.
He knows the direction you are supposed to go. He knows the right lady you are supposed to marry.
Anajua mwelekeo ambao anataka twende. Anajua mke mwema ambaye unafaa kuoa.
He knows the business you are supposed to get.
Anajua biashara ambayo unastahili kupata.
He knows the ministry you are supposed to work in.
Anajua huduma ambayo wafaa kufanya kazi.
The Holy Spirit will guide us.
Roho Mtakatifu atatuelekeza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So the Bible says when you receive the Holy Spirit, He will guide us.
Biblia inasema unapopokea Roho Mtakatifu atatuongoza,
He will guide us into the truth.
atatuelekeza katika kweli,
He will tell us what the Father, he has heard from the Father.
atatuambia kile ambacho amesikia kutoka kwa Baba.
Hallelujah.
And that means we shall be in constant communication with the Lord Jesus Christ.
Haleluya. Na inamaanisha kwamba tutakuwa katika mawasiliano ya mara kwa mara na Bwana wetu Yesu Kristo.
Church, that's why in this morning I want to emphasize as I'm picking up the leaders that if you don't have the Holy Ghost, then you do not know your direction well.
Ndio maana kanisa asubuhi nataka kusisitiza ninapoongea na viongozi kwamba kama huna Roho Mtakatifu basi haujui mwelekeo ambao unastahili kuchukua.
In the book of Acts chapter 13, verse 3, verse 1 and 2, we find a story of where there was a man, a creditable man, a great man called Paul.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa pili tunapata mtu mkubwa hapa ambaye anajulikana kama Paulo.
Paul was a great man, but he did not want to make things by himself. He wanted to hear from God. He wanted to go and get the direction from God so that he could be able to be effective in his ministry.
Paulo alikuwa mtu mkuu, lakini hakutaka kufanya mambo kivyake. Alitaka kusikia kutoka kwa Mungu, alitaka kupata mwelekeo kutoka kwa Mungu ili akafanye mambo kwa njia ambayo ingefaa zaidi katika huduma yake.
And the Bible says here, when he was in that manner, it says, now in the church of Antioch, there were prophets who spoke a new message of God to the people and the teachers, Barnabas, Simeon, who was called Niger, Lucius of Cyrene, what is that name? Manaen, who had been brought up with Herod Antipas.
Maana Biblia inasema kwamba na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Look at up verse 2.
Angalia mstari wa pili.
Verse 2 says here, while they were serving the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul, Paul, for the work to which I have called them.
Basi hawa walipokuwapo wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
From the scripture there, they knew very well, though they had the word, though they had the revelation, though they were powerful speakers, but they were relying on the direction of the Holy Spirit.
Kutoka kwenye andiko pale tunaona kwamba ingawaje walikuwa wanenaji wenye nguvu, ingawaje walikuwa na neno, walikuwa na ufunuo, lakini walikuwa wanategemea mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Church, I have no problem. I know you have been trained. I know you have gone up to colleges. I know you have money. I know you have everything you need. But I want to tell you, if you move up in the will of God, if you move up in the direction of God, you have to wait for the Holy Ghost who will give you direction.
Kanisa, sina shida, najua ya kwamba mmefundishwa vizuri, najua mmeenda kwenye vyuo, najua mna pesa, najua mna vyote, lakini iwapo utaenenda katika mwelekeo wa Roho Mtakatifu, itakubidi basi usubirie kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Zechariah 4:6 says that it's not by mighty nor power, but it's by the Spirit of God that we shall be able to accomplish some things on this world.
Zakaria 4:6 inasema si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ndiposa tutaweza kukamilisha mambo mengine katika ulimwengu huu.
I am saying here, it does not matter what you have. It does not matter how you are. It does not matter the experience you have, the education you have, the amount of money you have, and the power you have behind you. But I want to tell you, if you shall be successful in the things of God and really build a community for the Lord Jesus Christ, you need to rely on the guidance of the Holy Spirit.
Haijalishi uko na nini, haijalishi uko na pesa, haijalishi vyote ambavyo uko navyo, lakini iwapo utaweza kujenga jumuiya ya nguvu kwa ajili ya Mungu, lazima utategemea mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I wanted to ask you, you ask yourself where you are, where your church is. Is it the right place where it's supposed to be? Were you directed up by the Holy Spirit or you directed yourself?
Nataka nikuulize, kanisa lako mahali lipo, mahali ulipo leo hii, huduma yako, je, ndipo mahali palipofaa kanisa hilo kuwa uliongozwa na Roho Mtakatifu ama ni wewe mwenyewe ulijiongoza ukajipeleka pale?
No wonder that's why you are struggling with the church with 10 people, with 20 people, with 30 people. Here come, here go, here come, here go. There are only 20 people you are struggling with who are not making anything else. It's because you went by your own knowledge, you went by your own power, you went by your own experience. You went by your own finances. You never waited upon the direction of the Lord Jesus Christ.
Na ndio kwa sababu unang'ang'ana na watu 10 katika kanisa lako, watu 20, watu 30, miaka nenda miaka rudi, unang'ang'ana tu na watu 10. Ni kwa sababu gani? Ulienda kwa elimu yako wewe mwenyewe, ulienda kwa pesa zako mwenyewe, sio Roho Mtakatifu alikuelekeza kwenda pale.
The leaders who are here, we are saying, we are lifting up our hands, we are lifting up our spirit, and we are praying, God, refill us again with the power of the Holy Spirit, because I want to get the direction properly. I want to hear you properly. I want to get the direction properly so that I can be fulfilling my vision, fulfill my calling.
Na ndio kwa sababu viongozi tulio hapa tunasema kwamba tunainua mikono yetu, tunainua roho zetu, tukajazwe tena Roho Mtakatifu, maana tunataka kupata mwelekeo ulio sawa kutoka kwa Roho Mtakatifu ili tutimize huduma yetu.
When the Holy Ghost comes into your life, number two, the Holy Ghost will create up character in your life.
Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yetu, hoja ya pili ni kwamba ataweza kujenga tabia katika maisha yetu.
When he comes in your life, he does not just come to fellowship with you. He comes to fellowship with you and create character in your life.
Anapokuja katika maisha yako, hakuji tu ili kwamba akawe na ushirika na wewe, bali anakuwa na ushirika na wewe na pia anajenga tabia katika maisha yako.
Today the church is struggling with the character. The issue of character has really brought up many people down. Character has brought the church down because they are trying to change the character by their own flesh, but the flesh cannot allow them to change the character.
Leo hii kanisa inang'ang'ana na swala la tabia. Swala hili la tabia limeangusha watu wengi, limerudisha chini kanisa, kwa sababu wengi wanang'ang'ana kubadilisha tabia kwa nguvu zao wao wenyewe, lakini mwili hawezi kuwezesha kubadilisha tabia.
You try to control your body, but you find you cannot control it. You try to be patient, but you try you cannot be patient. You try to be a sober person, and you find yourself events and issues are bypassing you.
Unajaribu kudhibiti mwili wako, unajipata kwamba hauwezi. Unajaribu kuwa na subira, unajipata hauwezi. Unajaribu kujielekeza, lakini unapata kuna mambo yanakulemea.
The book of Colossians chapter 5 verse 22, it tells us up what the Holy Ghost will do when he comes up in your life.
Kitabu cha Wakolosai 5:22 kinatuambia kile ambacho Roho Mtakatifu atafanya anapokuja katika maisha yetu.
And any Christians who want to grow, any Christian who want to know is moving up with the Holy Ghost must be able to check for the fruit that comes up in his life.
Na Mkristo yeyote ambaye anataka kujua iwapo anaenenda katika Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, lazima azingatie kuona ni tunda gani linalotoka katika maisha yake.
The Bible says you will know them by the fruit.
Biblia inasema mtawajua kwa matunda yao.
Not by being orators.
Sio kwa usemi wao wa kifasaha, sio kwa kuwa watu wa Kipentekote,
Not by being charismatic. Not by helping people, helping orphans or whatever.
sio kwa kusaidia mayatima ama wengine.
You will know them by the fruit.
Utawajua kwa matunda yao.
And when it said the fruit, it means that the Holy Ghost, when he comes to you, he produces a fruit.
Anaposema tunda, inamaanisha Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anazalisha tunda.
This is completely different from the fruit of the flesh, which is in verse 19. But let's look up at the fruit that you're supposed to observe if you are sure you are full of the Holy Ghost.
Hii ni tofauti sana na tunda linalotokana na mwili katika mstari wa 19 pale juu. Lakini wacha tuone ile tunda ambalo linatokana na Roho Mtakatifu akiwa katika maisha yako.
Let's read it, all of us.
Hebu tusome sisi sote.
But the fruit of the Spirit. Okay, let's go.
Twende.
The result of his presence within us. Hallelujah. Look there.
Hebu angalia pale.
The result of his presence in us.
Matokeo ya uwepo wake ndani yetu.
I want you to put that one into the Spirit.
Nataka uweke hiyo katika roho yako.
The result
Matokeo
of the Holy Spirit's presence in us.
ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
When you boot up the whole, when you accept the Holy Spirit to come and fellowship with you,
Unapokubali Roho Mtakatifu aje na kushiriki na wewe,
this is the result which we shall now see.
haya ndiyo matokeo ambayo tutayaona.
We cannot look at what you are, maybe the way you are preaching, the way you are making up, because this result has come from the presence of God.
Hatutaangalia vile ambavyo unahubiri, vile ambavyo umejipodoa, bali tutaona hii kwa sababu inatokana na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Praise God. He says, unselfish concern for others.
Bwana asifiwe.
Okay. He is love. Love, is that right?
Yaani, upendo wake.
Let's read all of us this fruit here. Okay, let's go.
Tusome sote.
But the fruit of the Spirit, the result of his presence within us, is love. Meaning, Unselfish concern for others, is joy, the inner peace and patience, not the ability to wait, but how we act while waiting. Kindness, goodness, faithfulness. Let's go ahead.
Tuendelee.
Gentleness, self-control. Against such things, there is no law.
Inasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
So many people are really struggling up with self-control.
Watu wengi wanang'ang'ana sana na swala la kuwa na kiasi.
Maybe not here.
Pengine sio hapa.
But I know there are many people who are really suffering up from this issue of self-control.
Lakini ninajua kuna watu wengi wanaong'ang'ana na swala hili la kuwa na kiasi.
They can't control their body.
Hawawezi kudhibiti miili yao.
They can't control the desires of their flesh.
Hawawezi kudhibiti tamaa za miili yao.
They can't control the desires of their eyes.
Hawawezi kudhibiti tamaa za macho yao.
They can't control the desire of the things of this world.
Hawawezi kudhibiti tamaa ya mambo ya ulimwengu huu.
And if anything, nowadays, people are focused up to receive things here, to talk up about prosperity. They feel that when you are prospered, when you have a good car, when you have a good house, when you have maybe prospered and travel up like the way we have traveled up, then you are a really servant of God.
Na sasa watu wengi wanaangalia tu mambo ya ulimwengu huu, ya kwamba kama una pesa, kama umefanikiwa na nyumba nzuri, unaendesha gari nzuri, umeweza kusafiri na kuenda maeneo kama vile wahuduma hawa wamefanya hivyo, basi sasa wewe umefanikiwa.
We should be able to understand that the kind of the trial, the kind of the temptation, the Lord Jesus Christ, I mean, the enemy tested Jesus Christ. He tested Abraham, and he still testing us. And he tested up in Eden. He tested up Adam. He is choosing the same tree to test us.
Nataka ujue kwamba aina ile ya majaribio ambayo shetani alimpitishia Yesu na pia aliweza kumpitishia Abraham, alimpitishia pia Adamu katika bustani ya Edeni pale, kwamba hayo pia anatupitishia sisi, anatujaribu kwa.
You may have overcome up the lust of flesh, or you overcome up the lust of the eyes.
Unaweza kuwa umeshinda tamaa ya mwili ama umeshinda tamaa ya macho,
But the pride of life is still in you.
lakini kiburi cha maisha bado kiko ndani yako.
And therefore the enemy still has made it.
Hivyo basi adui bado amekuweza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is important that we have the Holy Ghost in us so that it can be able to shape our character.
Ni vyema kwamba tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu ili kwamba akaweze kuumba tabia yetu.
You know, when you have the Holy Spirit, nobody will teach you how to put on.
Tunapokuwa na Roho Mtakatifu hakuna mtu atakayekufundisha jinsi ya kuvaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You will not be able to put on a skirt that is showing you almost the buttocks are being seen up, and you are saying that you are the person of God.
Hautavaa sketi ambayo inaonyesha kila kitu kule juu na bado unasema kwamba wewe ni mtu wa Mungu.
The Spirit of God shall be able to control you and show you that this is wrong. You don't need to do it up.
Roho Mtakatifu ataweza kukuelekeza na kuambia kwamba hii ni makosa, usifanye hivi.
If you are really in the Lord Jesus Christ, you will not be able to be attended up with the outburst. The outburst of anger, the outburst of wrath will not be able to come out of you.
Kama uko ndani ya Kristo, basi hautaweza kulipuka kwa hasira, ile ghadhabu haitaweza kujitokeza ndani yako.
Because God shall bring control over your anger, over your life. He shall take over. The Holy Ghost will take over, and your life shall really be tuned up to the power and to the mind of Jesus Christ.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ataweza kukusaidia kudhibiti ile hasira ndani yako na uwe na kiasi, ili kwamba nia ya Mungu iweze kujitokeza ndani yako.
How many people are struggling with unfaithfulness?
Ni wangapi wanang'ang'ana na kutokuwa waaminifu?
Unfaithfulness.
Kutokuwa waaminifu.
Unfaithfulness to their spouses.
Kutokuwa waaminifu kwa wale ambao wamewaoa.
Unfaithful to the church.
Kutokuwa na uaminifu kwa kanisa.
Unfaithful up even to the offerings that have been given.
Kutokuwa waaminifu hata kwa matoleo ambayo yamepeanwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bishop, we need to check up properly people here, those who are ushers.
Askofu, lazima uwachunguze kwa makini sana mahali mashamanzi walio hapa.
They could be ushers and very active, but their also eyes are open. They know when you receive Shukule's envelope, the Shukule's envelope is a bit heavy. And when they go up to counting their money, they put Shukule's enemy aside and count the rest.
Wanaweza kuwa wanatumika wako macho, lakini macho yao pia yamefunguka kuona zile bahasha nzito nzito. Wakikagua waone hii ni nzito, wanajua ina kibunda kizuri, wanaziweka kando, wanazunguka kule nyuma na kuweka kwenye mifuko yao.
Because the fruit of the Holy Spirit is not in them.
Kwa sababu tunda la Roho halimo ndani yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We had such like a person in the barracks, a very good, energetic man. But we discovered later on that this guy here should be using up the church funds.
Tulikuwa na mtu kama huyo kule, na baadaye tukaja kugundua kwamba huyo mtu alikuwa akitumia pesa za kanisa.
We are saying he could go up and then know that Kepher is the one who was given. This one comes from Kepher. This kind of comes from Kepher. This one comes from Odhiambo. He knows Odhiambo gives up a good tithe.
Angekagua na kuona bahasha hii imetoka kwa Kefa, bahasha hii imetoka kwa Odhiambo, na anajua kwamba hawa huwa wanatoa fungu la kumi nzuri.
So he put it aside and counts up the rest.
Wanaweka, anatenga na anahesabu zile nyingine.
But one time when the pastor was looking around,
Wakati fulani mchungaji alipokuwa anaangalia angalia hapa na pale, wakaweza kumtambua.
they were able to discover him. Praise God.
Bwana asifiwe.
I am saying, if there be any leader who really will be able to take time,
Nasema kama kutakuwa na kiongozi ambaye atachukua wakati,
must be able to be a leader who is fully filled up with the Holy Spirit.
lazima awe kiongozi ambaye atakuwa amejazwa kikamilifu Roho Mtakatifu.
If the church will not struggle with law, because the Bible said against such things there is no law.
Iwapo kanisa halitataka kung'ang'ana na sheria, maana Biblia inasema kwamba hakuna sheria dhidi ya haya.
From verse 19, we get up what comes up from the fruit of the flesh.
Kutoka kwa mstari wa 19 tunapata yale yanayotokana na tunda la mwili.
Now it's important to check up this kind of scriptures.
Na ni muhimu kutazama ama kuangalia maandiko kama haya.
If you want to know whether you are still in the flesh or you have gone up spiritual, you can compare the fruit that the flesh produces and the fruit that the Holy Ghost produces.
Iwapo unataka kujua kama bado unaenenda kwa namna ya mwili ama sasa unaenda kwa namna ya roho, lazima uangalie uone tunda ambalo linatokana na mwili na lile linalotokana na roho.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And I want to look at it very well when you find that the list of what comes out of you is listed up in the Ephesians 5:19, indicating up the practice of the flesh, then you need to search the Holy Ghost more and more so that he can be able to help you.
Nataka uchunguze kwa makini na uone iwapo orodha ya kubwa itakuwa ya mambo yanayotokana na Wagalatia 5:19, basi itabidi umtafute Roho Mtakatifu zaidi ili kwamba aweze kukusaidia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So we are saying that the Holy Ghost will help you to change your character.
Tunasema kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kubadilisha tabia yako.
It will not by force, because once it's in, he has to produce the fruit. He will produce the fruit. There will be no struggle. The way you are struggling with the flesh, the way you are struggling with the law, the way you are saying that I will not do this. No, the Holy Ghost himself will take charge.
Hataweza kuipita hiyo. Lazima lile tunda leo ndani yako litaweza kuzalishwa, liweza kuonekana. Hautakuwa unang'ang'ana na mambo ya mwili jinsi unavyo unang'ang'ana, kwa sababu Roho Mtakatifu ataweza kukusaidia.
Tell somebody, I need the Holy Ghost.
Ambia mtu nahitaji Roho Mtakatifu.
Hallelujah. I need the Holy Ghost.
Haleluya. Nahitaji Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost also will be able to really be able to help us to get qualified leadership.
Roho Mtakatifu pia atatusaidia kupata uongozi uliohitimu vizuri.
If in your leadership, all the people who are there is because they are teachers, it's because they are financiers, it's because they are donors, then you have failed from the beginning.
Iwapo katika uongozi wako viongozi walio pale wote ni walimu peke yao, ama pengine ni watu ambao wanasimama na huduma kifedha peke yake, basi inamaanisha kwamba tayari umeshakosea kuanzia mwanzo.
If it's a teacher or maybe a financer or maybe somebody giving money, your first qualification is that is he filled with the Holy Ghost?
Hata kama ni mwalimu, mtu ambaye anakupatia pesa, hitimu ya kwanza ni je, ni mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu?
That is how you get up your leadership.
Hivyo ndivyo unavyotengeneza uongozi wako.
Because you now get up leadership that shall be able to take you to places. Leadership that can hear from God.
Kwa sababu lazima itabidi kwamba uweze kuweka uongozi ule ambao utakufanya uende mbali, ambao unasikia kutoka kwa Mungu.
In the book of Acts chapter 6 verse 1, we get up when there's a problem in the church. But that time they went in to choose up the right leaders.
Tunaona katika Matendo ya Mitume 6:1, wakati kulikuwa na shida pale kanisani, waliweza kuchukua hatua ambayo iliwasaidia kuweza kuchagua viongozi waliofaa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says they went forth and got up the right leaders. We say that now about this time when the number of disciples was increasing, a complaint was made by the Hellenist, Greek-speaking up Jews against the native Hebrews because their widows were being overlooked in the daily serving of God. Go ahead.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku.
Verse 2. Verse 2.
Mstari wa pili,
Verse 2, let's read all of us. All of us. Let's do. So, okay, let's read.
some sote. Atusome.
So the 12 called the disciples together and said, it is not appropriate for us to neglect teaching the word of God in order to serve tables and manage the distribution of food.
Wale wathenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Therefore, let's read all of us.
Tusome sasa.
Choose from among you 7 men with a good reputation, men of godly character and moral integrity, full of the Spirit and of wisdom, whom we may put in charge of this task.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya mambo, juu ya jambo hili.
The qualification was full of the Holy Spirit.
Hitimu hapa ilikuwa ni waliojawa na Roho Mtakatifu.
The pastors who are here, I want you to look at that carefully.
Wachungaji mlio hapa, nataka muitizame hiyo kwa makini.
Are you sure you yourself, you are full of the Holy Spirit?
Wewe mwenyewe una uhakika umejawa Roho Mtakatifu?
Are you sure the elders, the deacons who are around you are full of the Holy Spirit?
Una uhakika kwamba wale viongozi, wale wazee walio karibu nao wamejawa Roho Mtakatifu?
But see the early church, how it regarded of the Holy Spirit.
Hebu ona Roho Mtakatifu jinsi walivyomzingatia sana Roho Mtakatifu.
Just giving food, just being an usher.
Yaani kupeana tu chakula, kuwa tu shemanzi.
You know, that's just ushering. That's ushering. You know, giving food, distributing food is a level of being an usher.
Kuelekeza tu watu. Kupeana chakula ni kiwango tu cha kuwa shemanzi.
Praise God. A level of giving usher, a level of someone, people who brought me water here, they are deacon, they brought me water, they bring me water, they clean up this place here.
Bwana asifiwe.
The Bible says, even the ushers, the people who are cleaners, all of them were to be filled with the Holy Ghost.
Hata wale ambao walikuwa wananihudumia wakiniletea maji hapa, kiwango hicho, wale wa kufanya usafi hapa, bila shaka kwamba hao wote walihitajika kuwa wamejawa na Roho Mtakatifu.
I'm not saying that they are the ones who are having the level point, because the Bible says that each one of us has a gift, and when you use the gift fully, then the Lord shall still bless you and reward you.
Sisemi kwamba hao wako chini, lakini Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu amepewa kiwango fulani cha neema na karama, na yeyote yule ambaye ana huduma atatumika na Mungu.
We are saying if the leadership shall succeed, if the churches shall succeed, if in our vision we shall succeed, if our ministry shall succeed, we need men and women who are full of the Holy Spirit.
Nasema kwamba iwapo makanisa yetu yatafaulu, iwapo huduma zetu zitafaulu, iwapo tume zetu zitafaulu, basi tunahitaji wake kwa waume waliojawa Roho Mtakatifu.
Not of high positions, not full of money, not people who have integrity in the world,
Sio wale wenye nyadhifa za juu, sio waliojaa pesa, sio watu ambao wana sifa za ulimwenguni,
but people who are full of the Holy Ghost. Because when they are full of the Holy Ghost, they will hear the truth from God.
bali watu waliojawa Roho Mtakatifu. Maana wakiwa wamejawa Roho Mtakatifu watasikia ukweli kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are saying that if you will be a worker of any kind, if you want to be a worker of any kind, this gift can be given to you. This Holy Spirit can come upon your life because God is interested for you to do a perfect work.
Kwa sababu tunasema kwamba iwapo unataka kuwa mtendakazi wa aina yoyote ile, basi unaweza kupewa karama hii. Ni muhimu kwamba uweze kupata kipawa kwa sababu Mungu anataka umfanyie kazi kwa njia iliyo bora.
There is no shame on this by saying that I've been working for a long time, minus the Holy Spirit, and now how will people look at me? There is no shame in that, because the disciples had worked up for 3.5 years, but they still waited for the Holy Spirit.
Na hakuna aibu katika hili kuanza kusema kwamba sasa nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu bila Roho Mtakatifu. Hakuna kuaibikia hilo, maana hata wanafunzi walifanya kazi kwa miaka 3.5 wakiwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu.
You can be filled with the Holy Spirit.
Unaweza kujazwa Roho Mtakatifu.
Everybody, you can be filled up with the Holy Ghost.
Kila mtu unaweza kujazwa Roho Mtakatifu.
You can be refilled with the Holy Ghost.
Unaweza kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu Baba anatupenda.
Because the Father loves us. The Father loves you.
Baba anakupenda.
He He does not want you to struggle.
Hataki ung'ang'ane, hataki uteseke,
He doesn't want you to suffer. He doesn't want you to be defeated up by the enemy. That is why he has given you a bouncer.
hataki ushindwe na adui. Ndio maana amekupa bouncer, yule ambaye anasimama karibu na wewe.
I stand by. Hallelujah. I stand by man.
Haleluya. Aha, mlinzi ambaye yuko karibu na wewe, bouncer ambaye ameketi nyuma yako.
A bouncer sitting behind you. Praise God.
Bwana asifiwe.
Just by good way, we see there is a great man here who is always together with the apostle who? Apostle? Yeah, with Apostle Patrick. I don't know where he has gone to, but he's always there. I don't know where he has gone.
Kuna jamaa fulani hapa huwa anaketi kule nyuma ya Mtume Patrick, sijui leo ameenda wapi, simuoni.
Praise God. And the other time I was in America and I was meeting up Joel Osteen, there are bouncers all closer to him.
Bwana asifiwe. Na wakati ule mwingine nilipokuwa Marekani nikawa nakutana na Joel Osteen, utapata kwamba kuna wale walinzi wenye misuli tinginya ambao wamemzingira.
And don't I saw another one here, just a pistol up, put it up here. He's looking at you, but a pistol just here, and looking up in your eyes with a lot of intelligence to see whether you have another intention or what is happening with you.
Na kukawa na mwingine ambaye alikuwa tu hapo ananiangalia, lakini ana pistol na bastola hapa nyuma ameiweka pale vizuri, anakuangalia kwa macho ya ujasusi kuona kama una nia nyingine ama vipi.
The Holy Ghost becomes your bouncer.
Roho Mtakatifu anafanyika bouncer wako.
The Holy Ghost will help you.
Roho Mtakatifu atakulinda.
The Holy Ghost will go where tough things are.
Roho Mtakatifu ataenda mahali mambo ni magumu.
The Holy Ghost will be keenly looking upon you.
Roho Mtakatifu ataanza kukulinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. That's why I'm saying it's good to have the Holy Ghost together with you.
Na ndio maana anasema ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu pamoja nawe, ili uwe na ushirika naye, akakulinde vizuri, akakutunze, akupe mwelekeo, akupiganie.
To have a fellowship with you. To keep you well. To guard you. To give you direction. To fight for you. The Holy Ghost is powerful. If you get him, he shall fight for us.
Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu, ukimpata atatupigania.
That's why I desire all the bishops, all the apostles, all the evangelists, all the workers, all the church members must desire the infilling of the Holy Ghost, because that is the gift our Father has given to us.
Na kwa sababu wasimamizi wote, maaskofu wote, wachungaji wote, watendakazi wote, viongozi wote watamani Roho Mtakatifu, maana hicho ndicho kipawa ambacho Baba ametupa.
Sometimes you reach at a level and maybe because you are so big, you neglect up the what? The direction of the Holy Ghost.
Wakati mwingine unafika kiwango ambapo pengine kwa sababu umekuwa mkubwa sana unapuuza mwongozo wa Roho Mtakatifu.
I prayed God to help me not to reach up that level, that high level where I will neglect up the Holy Spirit.
Nimeomba Mungu anisaidie nisifike kile kiwango cha juu mahali ambapo nitaanza sasa kumpuuza Roho Mtakatifu.
There are a number of credible ministers, credible bishops, credible servants of God. When they reach a level where now they start making up things by themselves, they fall down.
Kuna idadi kubwa ya wachungaji, ya maaskofu waliokuwa wakubwa wazuri, lakini wakifika kiwango fulani juu wanaanza kupuuza Roho Mtakatifu, wanaanguka.
I pray whoever is listening to me, whoever is watching us, and whoever you are, let us remain humble to the direction. Let us remain humble to the direction and the comfort of the Holy Ghost, and you shall go so far.
Nawaambia wale wanaonisikiza na wale wanaonitazama kwamba tubaki wanyenyekevu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, tubaki wanyenyekevu kwa mwelekeo wa Roho Mtakatifu, na tutaweza kwenda mbali,
Because the flesh will want to always to get up its ego.
kwa sababu mwili kila wakati utataka kuinuka.
When now you're in a position, you have money, you have the power, you have the authority, you can make things authoritatively. You don't need any other person to help you. Therefore you say, what I have said, I have said it.
Kwa sababu wakati fulani ukifika mahali uko katika wadhifa fulani, sasa una uweza, una mamlaka, unazo nguvu, unaweza kuambia watu wafanye lolote ambalo unataka kufanya. Unaanza kusema kwamba sasa nimefaulu.
Let the Holy Ghost be able to lead you and you will be successful.
Wacha Roho Mtakatifu akuelekeze nawe utafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Another important thing the Holy Ghost will do in our life,
Jambo jingine muhimu ambalo Roho Mtakatifu atafanya katika maisha yetu,
he will be able to supply the gifts of power in our lives.
ataweza kutupa karama za nguvu katika maisha yetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He will release the Spirit of God in our land. That is 1 Corinthians chapter 12. Let's look at it up. Those gifts, those spiritual gifts are supposed to be moving up in the church everywhere.
Wacha tutizame hiyo katika Korintho wa kwanza sura 12. Karama hizo za Roho zinastahili kuwa zinafanya kazi kanisani kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Maybe you can read verse 1 and then you shall read up verse 7.
Pengine tusome mstari wa kwanza kisha tutasoma mstari wa 7.
Verse 1 says that, now about the spiritual gifts, the special endowments given by the Holy Spirit, brothers and sisters, I do not want you to be uninformed.
Basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho Mtakatifu, vile vipawa anavyotupa Roho Mtakatifu, sitaki mkose kufahamu.
I want us to read that scripture once more again.
Nataka tusome andiko hilo tena.
Bishop, I'm almost coming out of your way, but don't worry. I want us to read up that scripture.
Askofu, karibu ninamalizia, lakini usijali.
Let's read it up. All of us, let's read that scripture.
Tulisome andiko hilo sote.
Now, about the spiritual gifts, the special endowments given by the Holy Spirit.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, ile neema ya kipekee ambazo tumepewa na Roho Mtakatifu.
Brothers and sisters, I do not want you to be uninformed.
Ndugu na dada, sitaki mkose kufahamu.
That's why I'm informing you now that all your spiritual gifts that you see,
Na ndio maana ninakufahamisha sasa hivi kwamba karama zote za kiroho unazoziona
they are given by the Holy Spirit.
zinapeanwa na Roho Mtakatifu.
Oh my. Get it?
Wow.
They are given by the Holy Spirit.
Zinapeanwa na Roho Mtakatifu.
And you can see when the church impresses the Holy Spirit in their life,
Na unaweza kuona kanisa linapokumbatia Roho Mtakatifu katika maisha yao,
the false prophets who are walking up around, messing up the church, will not be able to mess the church, because what they are capitalizing on is what you can be able to do.
manabii wa uongo wanaozunguka zunguka wakiharibu kanisa hawataweza kuharibu kanisa, kwa sababu kile ambacho wanadhani kwamba wanafanya tutaweza kukifanya.
Tell somebody the Holy Spirit.
Ambia mtu Roho Mtakatifu.
When I have the Holy Spirit, I am a candidate of getting up the spiritual gifts.
Kiwa na Roho Mtakatifu, basi mimi nimeandaliwa kupokea karama za Roho.
I am going to walk up in the spiritual gifts.
Nitatembea katika karama za Roho,
Because the Holy Ghost shall be able to supply the Holy Spirit. He shall supply the spiritual gifts right into my life.
kwa sababu Roho Mtakatifu ataweza kuachilia karama za Roho katika maisha yangu.
Verse 7. Verse 7. Verse 7. Let's see.
Mstari wa 7.
If you have been ignorant, I am now telling you, I'm now informing you
Kama ulikuwa umekosa ufahamu, basi ninakufahamisha
that the spiritual gifts that you see, they are released up by the Holy Spirit, whom you are supposed to desire to fill your life.
kwamba karama za kiroho unazoziona zinaachiliwa na Roho Mtakatifu ambaye unafaa kutamani ajaze maisha yako.
It says, but to each one is given the manifestation of the Spirit, the spiritual illumination and the enabling of the Holy Spirit for the common good.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, yani kule kuangaziwa kwa Roho ambapo kunawezeshwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufaidiana.
Let's get it up also in the new King James Version or a new King James Version, please.
Atupate pia kutoka kwa tafsiri mpya ya Mfalme Yakobo.
That scripture, I want us to get it up well so that you can know that these things here come from the Lord.
Tuweze kuipata vizuri andiko hili ili tujue kwamba mambo haya yatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
The spiritual gifts you are given to you, they are not spiritual gifts zile za kutisha wengine.
Karama za Roho ambazo umepewa sio karama za kutishia wengine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
They are not the ones for you to show that I am now walking up here. I am a great man. I am maybe a man who is making up miracles. I am healing people. No, they are to benefit for the benefit of all. They are for the benefit of the church.
Karama hizo sasa sio za wewe kuzunguka zunguka ukionyesha watu vile umekuwa mtu mkuu, vile unatenda miujiza, vile sasa unaweza kuponya watu. Hapana, bali zinafaa kutumika kwa ajili ya faida ya kanisa.
Let us run quickly into the 9 one. Okay, let's go ahead. Next.
Tukimbie haraka kwa
The next verse says what?
mstari unaofuata unasema nini?
To another, for to one is given the word of wisdom through the same Spirit. To another, the word of knowledge through the same Spirit.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
To another, faith by the same Spirit. To another, gifts of healing by the same Spirit.
Na mwingine imani katika Roho yule yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule.
To another, the working of miracles. To another, prophecy. To another, discerning of spirits. To another, different kinds of tongues. To another, interpretation of those tongues.
Na kwa mwingine kutenda miujiza, na kwa mwingine kuhutubu, na mwingine kupambaniwa roho, na aina tofauti za ndimi, na mwingine utafsiri wa ndimi.
Finally says, but one and the same Holy Spirit works all these things, to each one individually as he wills.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho hiyo moja, yeye yule akimwagia kila mtu peke yake kama pendavyo yeye.
Are you together there?
Tuko pamoja pale?
These things are given up and supplied up by the Holy Spirit, whom the world does not want.
Mambo haya yanapeanwa na Roho Mtakatifu, yule ambaye ulimwengu haumtaki.
Praise God.
Bwana asifiwe.
They are gifts of power. Those are gifts of power which are really supplied up to people.
Hizo ni karama za nguvu ambazo zinapeanwa kwa watu.
The gift of working miracles.
Karama za kutenda miujiza, karama za uponyaji, karama za imani.
The gift of healings. The gift of faith. These are the gifts which have been put together, and these gifts here, they have been given to you.
Hizi ni karama ambazo zimewekwa pamoja na karama hizi zimepeanwa kwako.
When God is in heaven, when the Lord is in heaven, and he knows so much that he released the Holy Spirit to empower you, to make you a power, then you are sleeping on it. He really is so sad about it.
Mungu anapokuwa kule mbinguni na akawa ametupenda sana, akawa anaachilia karama hizi za Roho, na wewe unapozilalia tu basi anahuzunika sana.
He released the Holy Ghost in us, knowing very well with this Holy Ghost, I am giving my people power to heal. I am giving my people power to do miracles. I am giving people power to have a great faith of manifesting great things in the world.
Aliachilia hizi karama akijua vizuri kwamba kwa kuwapea karama hizi na wapa watu wangu nguvu, nguvu za kuponya, nguvu za kutenda miujiza, na wapa watu wangu nguvu za kuweza kutenda kazi.
It is not for only Kepher. It is not for only Dr. Odhiambo. It is not for only Apostle. These powers are given to us, to them that are believers. You are supposed to walk up, to walk in these powers.
Na si kwa ajili ya Kefa tu, si kwa ajili ya Askofu Odhiambo ama wale mitume, bali zinapeanwa kwetu sote. Na hivyo basi wafaa kujua kwamba unafaa kuenenda katika nguvu hizi.
Today we have false prophets who are manipulating people in the same ways.
Leo hii tuna manabii wa uongo ambao wanahadaa watu kwa njia hiyo.
They are picked up this year and people are moving everywhere. They are looking for somebody who is going to pray for them. They are looking for somebody who is going to do miracle in their lives. And they say, this one is doing some miracle. Yet, even you, you can walk in the same miracles if you accept the Holy Spirit.
Wamezichukua karama hizi, na leo hii watu wanatafuta watu ambao wanaweza kuwaombea, watu ambao wataweza kuwatendea miujiza, ili hali hata wewe unaweza kuchukua karama hizi na ukatembea katika karama hizi na kutenda miujiza hii.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible said, Jesus said, and this sign shall follow you.
Yesu akasema kwamba na ishara hizi zitawafuata, zitawafuata wale wanaoamini.
They shall follow them that believe. Why was he saying that?
Mbona alikuwa anasema hivyo?
He knew that the God of the Holy God, the God Holy Spirit, will be sent to you and you will be able to perform these things here.
Ni kwa sababu alijua kwamba Mungu Roho Mtakatifu atatumanwa kwenu na mtaweza kutenda mambo haya.
Tell somebody, I'm going to walk up in signs and wonders.
Ambia mtu naenda kutembea katika ishara na miujiza.
From today, I'm going to walk up in signs and wonders.
Kuanzia leo nitatembea katika ishara na ajabu.
Because I am going to accept the Holy Ghost. He's going to refill me. And as he refills me, I desire the power of the Holy Ghost that I can be able to walk up in it.
Kwa sababu leo naenda kumkubali Roho Mtakatifu anijaze tena, na anaponijaza naenda kutembea kwa nguvu hizi za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I prophesy somebody here.
Haleluya. Natabiria mtu hapa, unapotoka mahali hapa unaenda kutenda miujiza, ishara na ajabu zitakuandama, utawaponya watu, utatenda mambo makuu, ukiwa na imani kuu, ukiombea watu watapona katika jina la Yesu.
As you come out from this place here, you are going to do miracles. Signs and wonders are going to follow you. You are going to heal people. You are going to do great things. You will have a high faith that you pray for people and people get well. In the name of Jesus. Because this is not your work.
Kwa sababu hii sio kazi yako, bali ni ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
This is the work of the Holy Spirit who is in you. When you accept him and you move up with him, he will perform these things here using your life.
Mnadi unamkubali na unatembea na yeye, atatenda mambo haya kwa kutumia maisha yako, akitumia maisha yako, akitumia maisha yako, akitumia maisha yako.
Using your life. Using your life. Using your life. He wants to use you.
Anaenda kutumia, anataka umpe nafasi ili kwamba aweze kupata ruhusa ya kutenda miujiza ili akapokea utukufu.
He wants you to give him a chance that he can be able to be allowed to perform miracles so that he can get up the glory. Hallelujah. I know the Lord is going to get the glory.
Haleluya. Ndio Bwana anakupata utukufu.
As you desire again the power of the Holy Ghost, as you desire again the infilling of the Holy Ghost, as you Again, for the Holy Ghost shall move with us.
Unapotamani leo nguvu za Roho Mtakatifu, unapotamani tena kujazwa na Roho Mtakatifu, Napotamani tena Roho Mtakatifu kuenenda pamoja nasi.
Oh God, we are looking forward for the signs you said.
Ewe Mungu,
We are looking up for the wonders you said.
tunatazamia kuona ile miujiza uliyosema. Tunatazamia kuona maajabu yale uliyosema.
Here we are, oh God.
Tuko hapa e Mungu, tunasema tutumie e Mungu, tutumie e Mungu.
We are saying, use us now. Use us, oh God. Release the gift of the power of God.
Achilia karama,
Release the spiritual gift to come up in our lives.
achilia karama za Roho katika maisha yetu, ili tukatende ishara na ajabu kwa ajili yako kupokea utukufu.
That you can be able to make signs and wonders for you to receive all the glory. Hallelujah.
Hallelujah.
There are also what you call the three kinds of gifts. That's word of wisdom, word of knowledge, and the discernment of spirit.
Kuna aina hizi tatu pia za karama za Roho: neno la hekima, neno la maarifa na pia kuweza kupambanua roho.
Praise God. God wants to fill you with the discernment of spirit.
Bwana asifiwe. Mungu anataka kujaza na karama ya kupambanua roho, ili kwamba usimfuate tu mtu yeyote,
So that you don't just follow anybody. You can be able to interpret the spirits of people.
uweze kupambanua na kuweza kujua tofauti kati ya roho walizonazo watu,
You can be able to watch up around the churches. When you move there, you are not going to go in wrong kind of churches because the spirit of discernment in you, you will discern every spirit of the bishop, every spirit of the pastor, every spirit of the person you want to follow. There shall be discernment out of you.
ili kwamba uweze kupambanua hata makanisa. Wakati unaenda katika makanisa, utaweza kupambanua roho iliyo katika askofu wa pale, roho inayofanya kazi katika kanisa lile, ili usijipate katika kanisa ambalo sio sawa.
When people are singing here, I can discern to find the one who is performing and the one who is praising God.
Wacha anapoimba hapa, naweza kupambanua na nikajua yule ambaye anatumbuiza na yule ambaye anamsifu Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You need to understand the performance. You need to understand those who are praising God, those who are filled up with the power of the Holy Ghost and performing what the Lord wants them to do.
Lazima uweze kutofautisha, ujue yule ambaye anafanya sarakasi zake ama yule ambaye anatenda kile ambacho Mungu anataka atende kwa Roho Mtakatifu.
You don't need to attend any conference, every conference. No, you must discern yourself to find which kind of conference this that I'm going in. Is the servants, are they going to preach the gospel, the true gospel? Are they being led up by the Holy Ghost, or there are some spirits which are leading them?
Unahitaji kujua ni kongamano gani ambalo unahudhuria. Sio kongamano zote unastahili kwenda. Lazima ujue ni roho yupi anayefanya kazi mahali pale. Wale wa huduma wanatembea katika roho yupi.
There are people who have gone to Mombasa and they died up from there.
Kuna watu wameenda Mombasani wakafia kule.
Some went to Kisumu and they died up from there, then they want to be prayed for.
Wengine wakaenda kule Kisumu wakafia kule kwa sababu walitaka waombewe.
They can't discern that the issue of giving the Holy Spirit, I mean the Holy Communion.
Hawawezi kupambanua ya kwamba swala la meza ya Bwana,
Holy Communion has its own direction.
meza ya Bwana ina mwelekeo wake.
The Holy Communion is not for anybody.
Meza ya Bwana si ya kila mtu.
So when people go to such a kind of meeting up now and they are initiated, they want to say that what is happening just because they don't have the inner man of discernment.
Kwa hivyo watu wanapoenda kwenye mikutano kama ile na wanaanza pia kutaka kufanya yale ambayo yanafanyika kule, wanaingizwa ndani ya mambo yale, ni kwa sababu hawana mtu wa ndani wa kuweza kuwasaidia kupambanua.
There must be some kind of the Holy Spirit in our life.
Lazima kuwe na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ambaye atatupa neno la hekima, ambaye atapeana neno la maarifa, ambaye ataweza kupambanua roho.
Who will give up word of wisdom? Who will give up word of knowledge? Who will give up the discernment of spirit? Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Say the Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are looking for the Holy Spirit
Tunamtazamia Roho Mtakatifu
that our Father gave to us, that our Father released it up to our lives, that he may help us to die, he may help us to live a successful life.
ambaye Baba yetu alitupa, ambaye Baba yetu aliachilia katika maisha yetu, ili atusaidie kuishi maisha yenye fanaka.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Word of wisdom will give you direction for your future.
Neno la hekima litakupatia mwelekeo kwa maisha yako yajayo.
Young people who have not gotten married, they really need up the word of wisdom.
Vijana ambao hawajaoa ama kuolewa wanahitaji neno la hekima.
Before you begin up any business, you really need up the word of wisdom.
Kabla haujaanzisha biashara yoyote unahitaji neno la hekima,
So that you can be able to understand whether this is God's direction or not God's direction.
ili uweze kuelewa iwapo hii ndiyo njia ambayo Mungu anataka nichukue ama si.
This will be able to help you up in your future.
Itakusaidia katika maisha yako yajayo.
Praise God. Like the people like Joseph, people like Daniel were being used up of the word of wisdom.
Bwana asifiwe.
Kama watu kama Yusufu, watu kama Danieli walikuwa wanatumika kwa njia ya neno la hekima
And the results, they brought the results.
na wakaleta matokeo.
I pray for you today that as you receive up the Holy Spirit, you may get up the word of wisdom.
Ninakuombea leo hii kwamba unapopokea Roho Mtakatifu uweze kupata neno la hekima, upate neno la maarifa, upokee roho wa kupambanua
You may get up the word of knowledge. You may receive up the discernment spirit so that you don't live in confusion.
ili usiishi katika kuchanganyikiwa.
These days of heresy, these days of people capitalizing up, like what our sister read up from the second Timothy, what he read up about what is happening up this day, people wanting to hear what is itching up their ears. It is paramount that you receive the Holy Spirit.
Enzi hizi, siku hizi za mafundisho ya uongo kama zile ambazo dada yetu alikuwa anatueleza kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili, siku hizi inahitajika kwamba uweze kujazwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope that clock is it's okay.
Natumai kwamba hiyo saa iko sawa.
Praise God. Eh?
Bwana asifiwe.
The clock is okay?
Hiyo saa iko sawa kweli?
Eh? So that I stop there because at this time now it's in the evening.
Kwa sababu saa inasema kwamba ni masaa
Praise God.
ya dhuhuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So we are seeing that God is so much loving that he released up these gifts up in our lives.
Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ni wa upendo sana kiasi kwamba akaachilia karama hizi katika maisha yetu.
Maybe the last kind of thing I'll talk about, that the Holy Ghost releases up the power of the power.
Na jambo jingine ambalo nataka nizungumzie ni kwamba Roho Mtakatifu pia hutupa nguvu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are looking up at the book of First Act, I mean Act chapter 1.
Tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Hallelujah. Act chapter 1, it tells us that the Holy Spirit gives us power.
Hallelujah. Matendo ya Mitume sura ya kwanza inatuambia kwamba Roho Mtakatifu hutupa nguvu.
But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and all the parts of the world.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
So the Holy Spirit empowers believers to witness, to serve, to overcome temptations, and to stand firm in difficulties.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu kusaidia waumini kuweza kushuhudia na kuweza pia kusimama imara katika majaribu na kuweza pia kutumika.
That's why God releases up the Holy Spirit in our lives,
Na ndio maana Mungu anaachilia Roho Mtakatifu katika maisha yetu
so that he can be able to empower us to witness, to empower us to serve, to empower us to overcome temptation and to stand firm in the times of temptations.
ili kwamba atuwezeshe kushuhudia, tuwezeshe kutumika, tuwezeshe kusimama imara katika kuyashinda majaribu yote na kusimama imara wakati wa majaribu.
The Lord did not want us to rely on our own abilities, on our own fleshly abilities, on our own finances, or any powers we are having. He wants us to rely on the Holy Spirit.
Mungu hataki tutegemee uweza wetu si wenyewe, uweza wetu wa kimwili ama kifedha, bali anataka tutegemee Roho Mtakatifu.
And that's why the Lord told them that remain there until I will send the Holy Spirit who will give you power to witness.
Na ndio maana akawaambia kwamba mbaki pale hadi wakati ule ambao mtatuma Roho Mtakatifu atakayewapa uweza na nguvu za kushuhudia.
La, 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 la. Let me tell you that witnessing is not easy.
Wacha niwaambie kwamba kushuhudia sio kazi rahisi.
The preaching we are preaching here is not easy.
Mahubiri tunayohubiri hapa sio rahisi.
There are some powers that come up and bring fear in you.
Kuna nguvu fulani zinazoinuka na kuleta uoga ndani yako.
Maybe it's only me.
Pengine ni mimi peke yangu.
Especially the crusades. I told Bishop George, mambo ya crusade bwana wewe endelea nayo.
Haswa mikutano ya hadhara, crusade. Kamwambia Askofu George, these issues of crusades, you go on alone.
There are powers that come up to cripple you, to bring fear in you when you want to go to preach. Even when you're preaching the right word, you will find some fear coming in you.
Kuna nguvu fulani ambazo huwa zinakuja, zinaingia ndani yako, zinataka kukulemaza, zinataka kutia uoga ndani yako. Hata utajipata ukihubiri, hata kama ni usiku, unakuwa na uoga fulani ambao unainuka.
And that's why most of you are supposed to be witnesses. But today, you are not witnessing. You want instrument, you want what? Does that say that you must have instrument and For witnessing.
Na ndio kwa sababu wengine wenu mnastahili kuwa nyinyi ni mashahidi, mnafaa kuwa mnashuhudia, lakini mnasema kwamba mnahitaji vyombo, mnahitaji speaker, microphone. Je, Biblia inasema kwamba lazima uwe na vyombo hivyo ndio uweze kushuhudia?
Does it say so?
Inasema hivyo?
No. You only need the power of the Holy Ghost, and wherever you go, you will be witnessing Jesus.
Hapana. Unahitaji tu nguvu za Roho Mtakatifu, na popote utakapoenda utakuwa unashuhudia kuhusu Yesu.
Whether you are in a matatu, you are witnessing Jesus.
Uwe katika matatu na ushuhudia kuhusu Yesu.
Some of us, like Bishop George, we take up for 14 hours in the flight and sitting up with a neighbor, and we have never witnessed anything to the neighbor.
Baadhi yetu, wengine wetu kama pengine mimi na Askofu George, unapata kwamba mnakaa katika ndege muda wa saa 14 na una jirani na hata haumshuhudii jirani huyo.
Maybe you are sitting up in the middle, this person is not saved, this one is not saved, and you don't even witness to them.
Pengine umekaa katikati, aliye kushoto hajaokoka, aliye upande wako wa kuume hajaokoka na haujawashuhudia kuhusu Yesu.
We are going to get fire.
Tunaenda kupata moto.
Fire.
Tunaenda kupokea moto.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
That wherever we are, we are looking for someone to witness to.
Ili popote tunapokuwa tunatafuta mtu wa kushuhudia.
We are looking for someone to witness to.
Tunatafuta mtu wa kushuhudia.
We are looking for, we are not going to settle until we witness to everybody we meet with.
Hatutatulia mpaka tushuhudie kila mtu tutakayekutana naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say fire.
Sema moto.
Say fire.
Sema moto.
The fire of the Holy Ghost is coming down today.
Moto wa Roho Mtakatifu unashuka leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the Bible, we have people who receive the Holy Spirit.
Katika Biblia kuna watu waliopokea Roho Mtakatifu.
The book of Acts chapter 19 verse 2, as I finish.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19:2 inapomalizia,
We have a group of disciples who Paul met.
kuna kikundi cha wanafunzi ambao Paulo alikutana nao.
And he asked them if they had stayed up and received Jesus Christ, and they were staying up there and they had not received the Holy Ghost.
Na akawa anauliza kama wamempokea Yesu, na akawa wamekaa kule na wakawa wametambulika kwamba hawajampokea Roho Mtakatifu.
Can I get Acts? Let me get Acts chapter 19.
Nipate Matendo ya Mitume 19.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He said unto them, okay, let's start from verse 1.
Ama tuanzie mstari wa kwanza.
Everybody, let's read it.
Kila mtu.
And it came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus and finding certain disciples.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Look at it.
Hebu itizame.
He found disciples.
Aliwapata wanafunzi.
Kepher has found disciples here.
Kefa amewapata wanafunzi.
He found followers.
Aliwapata wafuasi.
Kepher has found followers of Jesus here.
Kefa amewapata wafuasi wa Yesu.
So they were followers.
Kwa hiyo walikuwa ni wafuasi.
But he came to ask them now.
Na akaja kuwauliza sasa.
Verse 2 says this.
Mstari wa pili wasema hivi.
Then he came up, let's see verse 2. He said unto them, have you received the Holy Ghost since you believed?
Mstari wa pili. Akawaambia,
And they said unto him, we have not so much heard whether there is anything called the Holy Ghost.
akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
That is true of other places. There are people who don't preach about the Holy Ghost. They have put it up aside. There are religions, there are denominations which don't mention about the Holy Ghost. Instead, they pick up themselves to fit up in the sitting of the Holy Ghost.
Na hiyo ni kweli, kunayo maeneo mengine ambako hakutajwi hata Roho Mtakatifu. Kuna madhehebu, kuna dini ambazo hazizungumzi mambo ya Roho Mtakatifu. Badala yake wao wale viongozi ndio wamejiinua, wamejiweka katika nafasi ya Roho Mtakatifu.
But Paul, who understood the essence, the importance of the Holy Ghost,
Lakini Paulo alielewa umuhimu na faida ya Roho Mtakatifu.
he knew very well, although they are disciples, although they are followers, but they are bound not to continue. They are bound not to be successful. They are bound to have difficult lives minus the Holy Spirit.
Alijua ya kwamba ingawaje wao ni wanafunzi, lakini watakuwa na wakati mgumu, hawataweza kuendelea, watapitia magumu wakiendelea bila Roho Mtakatifu.
And that's why he was so much concerned with them, the way I'm so much concerned with you, that minus the Holy Spirit, whether you are a leader, whether you are a disciple, whether you are a whatever, you are bound to get problems and not finish your journey well because of refusing the Holy Spirit.
Na ndio maana aliwajali sana, na ndio maana leo hii hata mimi nakujali sana wewe kama kiongozi, kwamba ukiwa huna Roho Mtakatifu, hautaweza kuendelea na kumaliza vizuri ile kazi ama safari ambayo umeanza.
Verse 3. And he said unto them, unto what then were you baptized?
Mstari wa 3.
And they said, unto John's baptism. Can you go ahead?
Mstari wa 3 kasema, akawauliza basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him which will come after him, that is, on Jesus Christ. Next verse.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
Verse 5. Let's finish verse 5, everybody now.
Mstari wa 5, kila mtu some sote.
Let's read verse 5, all of us. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
Walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
And when Paul had laid his hands upon them, the Holy Ghost came unto them, and they spoke with tongues and prophesied.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
You could have been baptized up by John's baptism.
Inaweza kuwa ulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
You could have believed Jesus Christ and you have gotten saved.
Pengine ulimwamini Yesu Kristo na ukaokoka.
But there's another step that you need to have so that you can have power and full power in your life, and that is the Holy Ghost.
Na kuna jingine ambalo unahitaji kuwa nalo ili uwe na nguvu katika maisha yako, na huyo ni Roho Mtakatifu.
It is not enough for you to be baptized up with John's baptism only.
Haitoshi wewe kubatizwa kwa ubatizo wa Yohana peke yake.
It is not enough for you to receive Jesus Christ as a personal savior only.
Haitoshi kumpokea tu Yesu kama mwokozi wako peke yake.
We need to go further and desire to be filled with the Holy Spirit.
Tunahitaji kwenda hatua nyingine na kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell somebody, fire.
Ambia mtu moto.
It is my season now.
Ni majira yangu sasa.
It is my time now to receive the fire of the Holy Ghost.
Ni wakati wangu sasa kupokea moto wa Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Church, I want you to understand.
Kanisa, nataka mfahamu,
We don't get filled with the Holy Ghost once.
hatujazi Roho Mtakatifu mara moja tu.
We can be refilled up by the Holy Ghost.
Tunaweza kujazwa tena na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. We can be refilled up by the Holy Ghost.
Hallelujah. Naweza kujazwa tena na tena na Roho Mtakatifu.
Bible tells us up in the book of Acts chapter 4 verse 23.
Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume 4:23
How the disciples came up in that part.
jinsi wanafunzi walipo.
But mostly we can look at verse 31. Okay, but let's look about that because of time.
Hebu tuangalie kwa sababu ya wakati.
Yani look up quickly to see what you can do.
Alafu tuone tutaweza fanya nini.
Because we want fire. We want fire.
Maana tunahitaji moto.
I want fire. Fire is ready.
Nahitaji moto.
Fire is ready to come upon our lives.
Moto uko tayari kushuka juu ya maisha yetu.
And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they spoke the word of God with boldness.
Na walipokwisha kuomba, mahali walipokuwa wako wameketi wakiwa na nia moja, kuliweza kutokea kutikiswa pale, na waliweza kupokea Roho Mtakatifu, walijazwa na Roho Mtakatifu.
Ah, la, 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 la. In chapter 2 of Acts, the day of Pentecost, these apostles who were being refilled here had been filled with the Holy Ghost.
Katika Matendo ya Mitume mahali tumesoma, hao wanafunzi wanaojazwa na Roho Mtakatifu walikuwa wameshakwisha jazwa na Roho Mtakatifu hapo awali.
Understand that? Maybe just for a short time, can you see up Acts chapter 2 for a short time?
Hebu katika Matendo ya Mitume 2, kwa sababu ya wakati tuangalie tu pale.
They had been filled with the Holy Ghost.
Walikuwa tayari wamekwisha jazwa Roho Mtakatifu.
All of them spoke up in tongues in different way.
Wote walikuwa wamenena katika ndimi,
But you can see now they are also being filled again with the Holy Ghost.
lakini unaweza kuona wanajazwa tena na Roho Mtakatifu.
Ha, ha, ha. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. Verse 2.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja.
And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote.
And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
And let's read all of us here.
Na tusome wote hapa.
And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is the first time they are filled with the Holy Ghost.
Huo ndio wakati wa kwanza wakiwa wanajazwa Roho Mtakatifu.
The second time they are being refilled with the Holy Ghost In the Acts chapter 4, verse 31.
Mara ya pili ni wakati ule ambapo tena katika Matendo ya Mitume 4:31 wanajazwa Roho Mtakatifu.
And in that chapter, the disciples, the apostles had been threatened not to speak about Jesus Christ, not to witness about Jesus Christ. And they said, yes, you have said so, but we are going back in our group. We are going to pray. And as we pray, we know we are going to come out from that place different people, people with the fire.
Na wale wanafunzi walikuwa wametishiwa wasishuhudie kuhusu Yesu Kristo, wasihubiri kuhusu Yesu Kristo. Wakasema ndio ni sawa, lakini kuna mahali tunaenda kujifungia, na tutakapotoka pale tutatoka tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Jamani, we are here, and we are not here for a joke. We have come to pray.
Tuko hapa na hatujakuja kwa mizaha, tumekuja kuomba.
We have gotten threatened elsewhere. Wherever we have been, we have been threatened in a way or another, but we have come in our own camp.
Tumetishiwa kwingineko kwa njia moja ama nyingine, lakini tumekuja katika kambi yetu.
We are in our own camp.
Tuko katika kambi yetu.
We are in our own camp.
Tuko katika kambi yetu.
And as we are in our own camp today, we are going to pray.
Na vile tuko katika kambi yetu leo, tutaomba.
We are going to pray until this place is going to be shaken.
Tutaomba hadi mahali hapa patikiswe.
Until this assembly is going to be shaken.
Hadi mahali hapa patikiswe.
Until all of us shall be filled with the Holy Ghost.
Hadi kila mmoja wetu ajazwe Roho Mtakatifu.
Until you shall go outside with the boldness.
Hadi tuondoke tukiwa na ujasiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Jamani, I'm going outside with the boldness.
Ninatoka nikiwa na ujasiri.
Jamani, I'm going outside the boldness.
Ninaenda nikiwa na ujasiri.
I am not going a fearful person because I have power in my life.
Siendi mtu ambaye ni mwoga, kwa sababu nina nguvu katika maisha yangu.
I have received the Holy Ghost in my life.
Napokea Roho Mtakatifu katika maisha yangu.
I have received the power of God in my life.
Napokea nguvu za Mungu katika maisha yangu.
I have received the fire.
Napokea moto.
And as I go outside, I have the boldness again to witness the Lord Jesus Christ.
Na ninapoenda nje nina ujasiri tena kushuhudia ulimwengu kuhusu Yesu, kushuhudia kuhusu Bwana Yesu.
To witness the Lord Jesus Christ. Shall you rise up on your feet now?
Tuinuke kwa miguu yetu sasa.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
And I want you to desire to be filled with the Holy Ghost.
Na nataka utamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
Oh, God, fill me with the Holy Ghost.
Mungu, nijaze Roho Mtakatifu.
God, fill me with the Holy Ghost.
Nijaze Roho Mtakatifu.
When you desire, God shall fill you.
Utamani, Bwana atakujaza.
I know there are people who are telling me that, Bishop, I've been trying, but nothing has been coming.
Najua kuna watu wananiambia, askofu, nimekuwa nikijaribu lakini hakuna kitu kimekuwa kitendeka.
I want you to know one thing.
Nataka ujue jambo moja.
The Holy Ghost cannot come to a person who has unconfessed sins.
Roho Mtakatifu hawezi kumjilia mtu ambaye ana dhambi ambazo hajaungama.
Somebody was unconfessed sin, the Holy Ghost cannot come in your life.
Mtu ambaye ana dhambi ambazo hajaziungama, Roho Mtakatifu hawezi kuja katika maisha yako.
You can see the order in the book of Acts chapter what?
Unaweza kuona ule mpangilio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura gani?
They received the Lord, they were baptized in much water, then they received the Holy Ghost.
Walimpokea Bwana, wakabatizwa kwa maji mengi, kisha akapokea Roho Mtakatifu.
You must be a person who has confessed all your sin.
Lazima uwe mtu ambaye ameungama dhambi zake zote.
And I want to tell you also, as we lay hands on you, you can be filled here or not filled here.
Nataka nikwambie pia, ninapokuwekelea mikono unaweza kujazwa hapa ama ukose kujazwa hapa, lakini mradi una tamanio, Roho Mtakatifu atakupata popote utakapokuwa.
But as long as you have the decision, the desire, the Holy Ghost will get you from anywhere. The Holy Ghost will get you when you are washing things.
Atakupata hata ukiwa unaosha vyombo, atakupata ukiwa uko jikoni.
The Holy Ghost will get you when you're on the farm. Some of us, we did it up for a long time, and when we were just somewhere else in the office praying, the Holy Ghost came.
Wengine tulitamani kwa muda mrefu, na tulipokuwa fulani katika nyumba, Roho Mtakatifu akaja.
Don't give up on him, for indeed he will ought to come.
Usikate tamaa, anaweza kuja.
Lift up your hands once more again.
Inua mikono yako tena,
Pray and pray for the Holy Ghost to come in your life.
omba kwamba Roho Mtakatifu aje katika maisha yako, kwamba Bwana aguse maisha yako, Bwana akakuguze sasa, Bwana akupe nguvu, Bwana akashuke, Roho Mtakatifu akashuke.
That the Lord may touch your life. That the Lord might touch you now. That the Lord may give you power. That the Lord may come down. That the Holy Ghost may come down. The Holy Ghost who came in the times of our Acts, early church.
Roho Mtakatifu aliyeshuka enzi zile za Matendo ya Mitume, aliyeshuka katika kanisa la kwanza, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Who came the early church. He is the same today and forever. He is the same yesterday, today, and forever.
Ni yule yule jana, leo na hata milele.
He is coming up here.
Anashuka hapa na kuhakikishia mahali hapa patatikiswa, patatikiswa na nguvu za Roho Mtakatifu, tatikiswa na nguvu za Roho Mtakatifu.
I assure you, this place is going to be shaken up. It's going to be shaken by the power of the Holy Ghost. Shaken up by the power of the Holy Ghost. You are going to receive new power.
Unaenda kupokea nguvu mpya, unaenda kupokea nguvu mpya.
You are going to receive new power. As you go back in the village, as you go back in your church, you are going a full man.
Unaporudi kijijini, unaporudi kanisani kwako, unaenda mtu aliyejazwa, unaenda ukiwa umejaza karama, ukiwa umejazwa miujiza, mtu aliyejazwa uponyaji, mtu aliyejazwa neno la hekima, mtu aliyejazwa neno la hekima, maarifa, Mtu aliyejazwa roho ya upambanuzi, mtu ambaye hawezi tishwa.
A man full of gifts. A man full of miracles. A man full of healing. A man full of the word of wisdom. A man full of the word of knowledge. A man full of the discernment Spirit. Man who cannot be teased. Oh, lift up your hands before God.
Hey, inua mikono yako kwa Mungu, inua sauti yako mbele za Mungu.
Lift up your faith upon God. The Holy Ghost is about to come.
Roho Mtakatifu karibu anakujilia.
The Holy Ghost is about to reach somebody.
Roho Mtakatifu karibu anamfikia mtu, ako karibu kumtembelea, kutupa nguvu mpya, nguvu mpya za kuhubiri Injili, nguvu mpya za kwenda nje na kuhubiri Injili.
The Holy Ghost is about to visit us. To give us new power. New power of preaching the gospel. New power of going there. The boldness of preaching the gospel. Oh my God.
Ee Mungu wangu, Baba tunakupa sifa, Baba tunakupa sifa, Baba tunakupa sifa, Baba tunakupa sifa, Baba tunakupa sifa.
Father, we give you praise. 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 That you can come down.
Hata shuka sasa, achilia roho sasa.
Release the Spirit now. Your people are ready now.
Watu wako wako tayari sasa, watu wako wako tayari sasa kupokea Roho Mtakatifu.
Your people are ready, Lord, to receive the Holy Ghost. Your people are ready now to receive the Holy Ghost.
Watu wako wako tayari kupokea Roho Mtakatifu.
Oh, Lord, come down.
Ee Bwana, shuka, shuka.
Come down. It's a gift you received us, oh God.
Ni karama uliyotuahidi Bwana, kwamba tunapokupatia kazi tunaenda kufanya kazi kwa njia iliyo sawa, tutaenenda kwa njia ya nguvu.
We want to perfect ourselves in the work. We want to work in a perfect way. We want to move in a powerful way. Father, we thank you.
Baba tunakushukuru, Baba tunakubariki sasa katika jina la Yesu.
Father, we bless you now. In the name of Jesus. Quickly.
Kwa haraka sana,
If you have not been received the Holy Ghost, come here quickly.
kama hujampokea Roho Mtakatifu njoo hapa kwa haraka sana.
Just run, run, run here.
Kimbia, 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 njoo hapa mbele.
If you have not been filled the Holy Ghost and you need the Holy Ghost, run, run over here.
Kama hujajazwa Roho Mtakatifu na unahitaji Roho Mtakatifu, kimbia, njoo hapa mbele.
And if you want the refillment of the Holy Ghost, just come here.
Na kama unataka kujazwa tena, njoo hapa mbele.
There are servants of God here who are going to lay hands upon you.
Watumishi wa Mungu walio hapa wanaenda kuwekelea mikono yao.
It is not a matter of being seen.
Sio swala la kuonekana na watu, bali ni swala la wewe unataka kuwa nani.
It's a matter of you yourself who you want to be. I assure you, God shall touch you now.
Ana Mungu atakugusa sasa.
Run over here now.
Kimbia, njoo hapa, na unaenda kujazwa Roho, unaenda kujazwa tena.
You want to be filled with the Holy Ghost. You want to be refilled again. And you want to walk in the spiritual gifts.
Na unataka kutembea katika karama za kiroho,
You want to walk in the spiritual gifts.
unataka kutembea katika karama za kiroho, unataka kutembea katika miujiza, unataka kutembea katika nguvu za Mungu, unataka kutembea katika nguvu za Mungu.
You want to walk in miracles. You want to walk in the power of God. You want to walk in the power of the Lord. Run over here.
Kimbia, njoo hapa.
Paul laid hands upon them.
Paulo aliwekea mikono, na naamini maana sisi sio wengi, watumishi wa Mungu walio hapa wanaenda kuwekelea mikono, na maisha yenu hayatabaki jinsi yalivyokuwa.
And I believe because you are not many, we have servants of God here who are going to lay hands upon you. Your life shall never be the same. I assure your life shall never be the same.
Maisha yenu, kazi yako haitabaki ilivyokuwa.
Your working shall never be the same. Apostle, can you come up and lay hands upon them?
Mtume njoo,
Yes, the visitors were here. Mama Faith, come over here.
watumishi walio hapa njooni, njooni tu hapa.
Shakatakala baba. Come over here. You want to be refilled with the Holy Ghost.
Unataka kujazwa tena Roho,
You feel you have not had enough.
unahisi haujapata ya kutosha,
But you not got to touch you again.
unataka kubatizwa tena.
Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Just come up over here.
Njoo tu hapa, njoo hapa.
As servants of God lay hand upon you.
Watumishi wanapowekeleeni mikono, pokea Roho Mtakatifu sasa, pokea Roho Mtakatifu sasa.
Receive the Holy Ghost now. Receive the Holy Ghost. Praise, I want us to concentrate on receiving the Holy Ghost.
Wanasifa, nataka pia sisi tutafakari mambo ya kupokea.
Just concentrate on receiving the Holy Ghost.
Makinika kwa kupokea Roho.
You also need the Holy Ghost.
Pia nyinyi mnahitaji Roho.
We are enough with this one here. My wife can come forward.
Tumetosha mimi na huyu.
My wife can come forward here.
Mke wangu aje hapa juu atusaidie kuimba wimbo huo.
She can help us in singing, help with the singing. Mama Noel, Mama Noel, you can come over here now.
Mama Noel njoo hapa juu. Njoo hapa juu sasa.
Come over here now.
Njoo hapa juu sasa.
You will help us in singing.
Tusaidie kuimba.
And everybody else, the praise and worship people,
Na kila mtu mwingine yule pamoja na wanasifa na ibada.
and any other person over here, you want to be refilled with the power of the Holy Ghost.
Wote walio hapa, unataka kujazwa na Roho.
The time has come.
Wakati umewadia.
The time has come.
Wakati umewadia.
The time has come.
Mwana Mungu, Bwana anatikisa mahali hapa.
The Lord is shaking up this place. The Lord is shaking up this place.
Bwana anatikisa mahali hapa.
The way he shook up the place.
Jinsi alivyotikisa hatutatoka mahali hapa.
The Lord is shaking up this place. He's shaking this place again.
Anatikisa mahali hapa tena.
He's touching people now.
Anajaza watu sasa.
Supplying the power of the Holy Ghost.
Anaachilia nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh God, we thank you.
Thank you, Lord.
Ah, Bwana tunakushukuru.
Oh God, we bless your name.
Thank you, Jesus.
Bwana tulibariki jina lako.
We give you praise. We give you praise.
Oh God, we give you glory.
We give you praise.
Bwana tukupa utukufu.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Rabashandalabakura baba.
Ramayanda raboshika ya rina
Thank you, Lord.
Rakatakalaboseketeke.
mayanda.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oria katarabasaka.
Robosakatakalabosokotoko. Dr. Kolobasakatakalaba. Daktari Wafula,
Riamayeketererebosaya.
Daktari Wafula njoo.
Dana, kama Chakatakalaboseke, Rokosekataka, Reketokola kasakataka, Riabosakataka, Rokotekatakalabasaka.
Lamaseke. Oria bashekalabo. Riamayandarabo. Rekayamaseke. Touch me once more. Touch me once
You feel you have some fear in witnessing,
Kama unahisi una uoga wa kushuhudia, kama unahisi
if you feel you need some more power,
Touch me
unahitaji nguvu zaidi,
if you feel you want to walk up in the miracles,
once more.
ukihisi unataka kutembea katika miujiza,
you want to walk in the miracles,
Touch me
unataka kutembea katika miujiza,
this is a time for you to come.
once more.
huu ni wakati wako uje.
People are receiving it.
Touch me
People are receiving it.
Watu wanapokea,
People are receiving it.
once more, Lord.
watu wanapokea, watu
People are receiving the power.
Touch
wanapokea,
People are receiving the power.
me
watu wanapokea nguvu,
The power of the Holy Ghost.
once more.
nguvu za Roho Mtakatifu.
They are receiving fire.
Wanapokea moto,
Touch me
Fire of God is filling this
moto wa Mungu,
once
auditorium.
moto mahali hapa,
The fire of God
more.
moto wa Mungu
Touch me
is filling this camp.
unashuka,
The fire of God
once
moto wa Mungu unatikisa ardhi.
is shaking this camp.
Touch me once more, Lord.
Shakatakala bosala. Reketekera baba baba baba. Rakataka shakatakala. Robobo seketeke.
Touch me once more.
Rokotolo basakandala la baba baba. Oriakatakala basaka. Rikala basaka talalaba.
Fill me once more.
Thank you.
Fill me once more. Fill me once
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
more, Lord.
Holy Spirit, Holy Spirit.
Fill me once more.
Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Revive me once more.
Oh, yes.
Revive me once more. Revive me once more, Lord. Revive me once more. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. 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 Tunakupenda ewe Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tunakuinua ewe Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea
Praise and worship, praise and worship.
Kikundi cha kuabudu.
sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tunakuinua ewe Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tunakupenda ewe Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Pokea, pokea Roho wake Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Oh, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea, pokea, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Amen. Put your hands together
Wekeni mikono zenu pamoja
for the glory of his name.
kwa utukufu.
I say, clap unto the Lord.
Nimesema mpigie Bwana makofi.
Amen.
Amen.
I thank God for the message.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe,
I call him Mr. Holy Ghost.
ya kwamba namuita kwamba mwenye Roho Mtakatifu
When he leads the way, when he leads the way, when he controls, when he is in charge, Mr.
anapoongoza njia, anapokuwa ushukani, anapokuwa amechukua hatamu ya kwamba yeye ni Roho Mtakatifu, hamuna kitakachoenda upogo.
Holy Ghost, nothing will go wrong. I say nothing will go wrong.
Nimesema hakuna cha kwenda upogo.
We need the leadership of the Holy Spirit.
Tunataka uongozi wa Roho Mtakatifu.
Thank you so much, Bishop.
Asante sana askofu,
That's a very, very timely word,
ya kwamba hilo ni neno la wakati,
especially for leaders.
hasa kwa viongozi.
If leaders are not led by the Holy Spirit,
Kama viongozi hawaongozwi na Roho Mtakatifu,
they will lead in the flesh.
basi wataongoza kimwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Leaders need to be led by the Holy Ghost.
Viongozi wanahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Sawa.
One Luhya song.
Wimbo mmoja wa Kiluhya.
And if I say Luhya, ni
Na nikisema Kiluhya